Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Siku mbili zilizopita bwana, dada yetu wa kuitwa Zamaradi Mtekema aliposti kwenye Instagram yake akiwa anataka kufahamu sifa za mtoto wa mjini. Baada ya kuiona tu ile post, akili yangu ikanijia Jike Shupa, Shupa Spaza, moja kati ya mtu ambaye kupitia mitandao ya kijamii anafahamika kama mtoto wa mjini. Jike Shupa ni mtoto wa mjini kweli. Nikapita hapa niweze kupiga naye story mbili tatu, lakini tuweze kufahamu pia sifa nyingi zaidi za yule mtoto wa mjini kama ambavyo yeye huwa anaitwa mtoto wa mjini. Shupa, kwa poa ndugu yangu?
Namshukuru Mungu niko.
Mungu anasaidia. Maana akasema Jike Shupa mtoto wa mjini kwa sababu anaishi Kinondoni, au mtoto wa mjini wake ni upi Jike Shupa?
Mtoto wa mjini kwanza lazima uzaliwe mjini. Yaani mtoto wa mjini azaliwi sijui Mbeya, sijui Mwanza, sijui wapi, sijui wapi.
Yaani kama ni Mbeya si Mbeya mjini, lakini
No, sio mtoto wa mjini. Mtoto wa mjini anazaliwa Kariakoo, Kinondoni, Temeke, sijui nini, yaani hivyo.
kwa mtu wa Temeke kumbe ni mtoto wa mjini.
Biko Cheni, Masaki, na mtoto wa mjini lazima uzaliwe Muhimbili, Ocean Road, ndio hospitali zetu hizo za watoto wa mjini za taifa.
Hospitali za taifa.
Amana.
Jike Shupa kumbe ni mzaliwa kabisa wa
Mimi nimezaliwa Kariakoo, mtaa wa Kiungani, Kidongo Chekundu.
Shupa, mtoto wa Kariakoo.
Yaani ni mtoto wa Kariakoo.
Dada yetu Zamaradi bwana aliposti hiyo akiulizia sifa za mtoto wa Kariakoo. Kila mtu akajaribu kutafsiri alivyotafsiri, na wewe umeniambia moja kati ya sifa za
Kwanza mtoto wa mjini, mbona mtoto wa mjini kama vile Haji Manara,
mtoto Haji Manara Bugatti.
Haji Manara Bugatti, yule ni mtoto wa mjini. Kwanza baba yake hata kama akiwa na wanawake 30 ababaishwi. Na wengine mtoto wa mjini namzungumzia hapa Steve Nyerere, naye ni mtoto wa mjini tena top in town.
Steve Nyerere, Steve ni mtoto wa mjini.
Yaani huyo naye kidogo ni mtoto wa mjini, yeah. Yaani kama Manara ababaishwi na kitu chochote. Si umenielewa?
Yaani sifa mtoto wa mjini hababaishwi na kitu chochote.
Ababaishwi na kitu chochote, afu mtoto wa mjini huwaga afagilii mtu. Si umenielewa? Yaani afagilii yani takataka yoyote. Yaani huyo ndio mtoto wa mjini. Sio mtoto wa mjini si unakaa wapi, si wapi huko. No.
Anaheshimu lakini hafagilii mtu.
Anaheshimu mtu mtoto wa mjini afu afagilii mtu. Huyo ndio mtoto wa mjini.
Kwenye hizo sifa Haji Manara umemuona.
Ai, hazipo kabisa huyo Haji Manara afagilii mtu afu top in town.
Umesema hata akiwa na watu wanawake 30 hajali. Yaani
Ajali mwanamke akimkorofisha yeye anabwaga. Yeye anatupa kule.
sifa za mtoto wa mjini kwa Steve Nyerere. Kwa nini Steve Nyerere naye unatuambia ni
Sasa huyo ndio mtoto wa mjini kabisa yani. Yaani huyo.
kweli
Yaani huyo yani si nimuongelee vipi? Yaani huyo big time. Yaani si nikwambie vipi? Yaani Steve Nyerere ni kwanza yuko naomba nikupe maua yako Steve Nyerere.
ni mtoto wa mjini hasa Steve?
Kabisa.
Masharafu ni mtoto wa mjini.
Sasa Masha naye mtoto wa mjini jamani. Au kwa anavaa zile zake na chupi zile za Nacharo si za nani? Hem nipishe mtoto wa mjini unamjua eh?
Masharafu yeye hayumo kwenye watoto wa mjini kweli.
Ayo bado hayupo huyo mtoto wa mjini. Masha.
Lakini amezaliwa naisi, amezaliwa Dar pia Masha.
Masha sio mtoto wa Dar bwana.
Kweli wewe ni mwanao sana, ni ndugu yako ambaye umekuwa kwa naye sana kwa karibu. Kwani ni mzaliwa ni kabila gani Masha?
Masha Mzalamu.
Mzaramu. Sasa Mzaramu si mtoto wa mjini kweli? Au wewe jinsi unavyomwona Masha yeye sio mtoto wa mjini?
Masha bado kabisa sio mtoto wa mjini. Masha mtoto wa mitandaoni sio wa mjini. Yule mtoto wa mjini vizuri.
Kuna mtoto wa mitandaoni na mtoto wa mjini. Masha mtoto wa mitandaoni sio mtoto wa mjini.
Sio mtoto wa mjini.
Mwanamke ambaye anaitwa Piskali au anaitwa Slay Queen fulani, kuna kauli wanazitumia. Huyo naye ni mtoto wa mjini au mtoto wa mitandaoni?
Tena katika watu wanaitwa Piskari au Maslay Queen. Maisha wanaishi kwenye Instagram, ukiwaona maisha wanaishi majumbani kwao, mtu wanaweza wakakaa wamepanga chumba kimoja, wanakaa 10, 5, Maslay Queen.
Maslay.
Slay Queen unataka uishi apartment kama hivi ninavyoishi mimi dada yenu Jike Shupa, na ndinga langu kama hili na gari langu. Tunaishi apartment, lakini Maslay Queen ni waongo, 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 tena waongo mpaka wanachefua, wanaweza wakawapiga. Mimi tena nitakapiga sasa hivi. Tuna ni waongo.
Maslay Queen wengi wanaishi pamoja wengi.
Mama, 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 wako kama 50.
Alafu kuwaona huko wanapiga picha mara Hayati, wanapiga picha Serena, Lotana, wanaifanya kuagiza chakula si yani
Wakirudi wanajibanza.
Wakirudi wanajibanza tena kitanda cha futi 5 wanalala 7, 6.
Maslay Queen.
Maslay Queen sitaki hata kuwasikia, yani ni waongo, maisha yao ni ya fake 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 fake.
Hawana sifa za watoto wa mjini.
Hawana sifa, hawezi kuwa mtoto wa mjini ukawa muongo, maisha yako mtandaoni ni ya uongo uongo tu. Watu hawataki uongo, watu wanataka real. Ishi maisha yako.
Mtoto wa kike ambaye amezaliwa da, lakini sasa ili akamilike kuwa mtoto wa mjini anatakiwa aweje kwa mtoto wa kike? Yaani licha ya kuzaliwa da.
Anatakiwa mtoto wa kike ukiwa uko da, unatakiwa ishi maisha yako, usiishi maisha ya kuigiza, usiishi maisha ya kumfuatiza. Fulani kafanya hivi, acha mimi nifanye hiyo, na kuwa inakukosti wewe. Huwezi kujua yule pale mwenyewe ana kazi yake au ana mtu wake na msupport. Wewe tena unataka kumongeza mtu fulani. Hiyo itakuwa
Kwenye watoto wa mjini bwana, kuna hao wanasema mjini kuna wale watu wanaitwaga mashangazi wa kike. Anasema akianzia miaka 35 kwenda mbele, hiyo tayari inaitwa nilishangazi. Jike Shupa ana miaka mingapi sasa hivi?
Jike Shupa sasa hivi ana miaka 20. Bado sana.
20 ngapi?
Bado mdogo.
Bado mdogo kabisa. Miaka 20. Najua ushafika pengine kwenye hao shangazi.
Shangazi bado sijafika. Ila nitafika tu.
Utafika kwa uwezo wa Allah. Sawa Shupa bwana, tumepiga story hii ni muda kidogo tumezungumza, tujazungumza muda. Kuna time Jike Shupa alikuwa ni shabiki sana wa King Kiba, kuonyesha mapenzi mengi sana na kusupport kila kitu kinachomhusu Alikiba, lakini kuna muda pia ukasema sasa hivi hutaki kuwa na upande. Mtu anayefanya vizuri utakuwa mtu wake. Diamond akifanya vizuri, Harmonize akifanya vizuri na nini. Nataka nifahamu sasa hivi Jike Shupa yule ambaye anaona sasa ni msanii anafanya vizuri na yupo tayari kujitoa kwenye kitu chake.
Mimi naona kwa sasa hivi kama wasanii wetu wa Bongo wameendelea. Yaani wana nyimbo nzuri wengi, Harmonize, Alikiba, Mbosso, Aslay, Diamond. Diamond ndo baba yao kama hivyo unavyoona. Diamond ni mbunifu. Yaani mbunifu wa, yaani tuseme ni kwa hilo tumpe maua yake Diamond, kutokana Diamond ametupeperushia bendera, yani muziki wetu unaonekana kama unakuwa waki. Yaani kidogo wa Tanzania kidogo tunajulikana.
Unaenda kwenye level level.
Tunaenda kwenye revolve kidogo, from Tanzania. Kwa kidogo hilo tumpe tu maua yake. Lakini wasanii wengi sasa hivi wako juu, wakina Marioo, nani. Rayvanny, kama Rayvanny nampenda sana. Rayvanny uko vizuri sana mdogo wangu.
Chui.
Chui, salute kwako. Yaani napenda ubunifu wa Rayvanny.
Sawa. Kuna time bwana, mimi nafahamu wewe ni mtu ambaye upo karibu sana na Wema Sepetu. Watu wako wa karibu, wewe mwenyewe kuna time mpaka mtoto wako Kiz. Wema anaitwa Mama Kiz kutokana na kuwa karibu sana na wewe na familia yako na Kiz pia. Kuna vitu kadhaa ambavyo vimetokea hapa katikati vya kumhusu Wema. Wewe ni mtu ambaye unapita kwenye mitandao ya kijamii na najua utakuwa umeona hii. Binafsi umeichukuliaje situation ambayo amekutana nayo siku mbili hizi Wema kwenye birthday party yake? Ni mtu wako haswa, mimi nafahamu hilo.
Yaani ile ni kwa wazazi. Tena hapo mjue wazazi wanapenda sana kuingilia mahusiano. Unajua mahusiano mtu ujue. Mimi mwenyewe naweza kumpenda hata chizi, ila mama yangu yeye akawa hajafanyaje? Hajamkubali. Mimi nimemkubali ila mama yangu hajafanyaje? Hajamkubali. Kwa hiyo hivyo vitu ni kawaida kwa sisi binadamu kutokea. Kwa hiyo mapenzi ya mtu huwezi ukaingilia. Kwa hiyo unatakiwa tu waache mwenyewe atapofika imetosha enough. Na lakini kwa mniambia kama bwana Jike Shupa bwanako mimi simtaki huyo. Simusi, yani ndugu zangu, bwanako mimi huyo, sio mtu mzuri, achana naye. Na mimi kuniambia siwezi kusikiza kutoka na yule mtu nampenda. Kwa hiyo inakuwa kama unatangwa maji kwenye kinu. Mimi mwenyewe mbona ashanikuta sana watu wangu karibu sana, bwana Jike Shupa mtu wako sisi hatumtaki hivi na hivi na hivi na hivi.
Tumuelewi.
Lakini mimi bado nimo tu. Lakini mpaka linaponikuta ile nasema lakini nikiwasikiza ndugu zangu. Lakini kawaida tu katika mapenzi hiyo. Kwa hamna swala kama hilo kuongelea. Naona kani hilo ipo kwa kila binadamu, kwa kila mtu hiyo inamtokea ambaye yupo kwenye mahusiano. Aidha unaweza ukapendwa na mama, aidha usipendwe na mama, yani hivyo.
Kwa hiyo kwa upande wako la mama alikosea, mama Wema. Mama hakoseagi, lakini kiuhalisia alikosea.
Mama kiupande mwingine mama akosei. Mama akosei, lakini kwa yani huwezi kusema mama akakosea. Yule ni mama yetu, kwa hiyo kaongea dukuduku lake, labda mwenyewe dukuduku lake, si unajua mama zetu.
Wema amekuwa muda mrefu na kilio sana cha kupata mtoto. Kuna time kama alibeba sijui ujauzito ukaharibika na nini. Wewe ni mtu wako ambaye mnaishi sana na mnashare vitu vingi sana vya karibu.
Pengine watu wanaweza wakachukulia tu mitandaoni vile anavyoweka kuhitaji sana mtoto na nini, lakini pengine inamuumiza sana na ana matamanio mazito kuliko kawaida jinsi wanavyoona. Kwa jinsi unavyomfahamu na jinsi mnavyozungumza, hiki kitu yeye huwa anakichukulia kwa ukubwa gani?
Inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, atazaa. Kutokana hata Maria alipewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akamzaa, wanasema Yesu. Yesu kazaliwa kwa uwezo wa Mungu. Kuna tamthilia nafuatia inaitwa Othman. Othman mwanamke wake anaitwa Bara. Bara yule alikuwa haruhusiwi kushika ujauzito, lakini kwa uwezo wa Allah amepata ujauzito. Kwa hiyo naye Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapata ujauzito, atapata mtoto na maisha mengine yataendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.